Mbunge wa eneo bunge la Westlands Tim Wanyonyi ameendeleza mikakati yake ya kisiasa kwa kufanya ziara katika kaunti ya Bungoma ambapo anakusudia kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu ujao. Katika ziara hiyo, Tim amekuwa akikutana na wananchi pamoja na makundi mbalimbali ya kijamii kwa lengo la kusikiza changamoto zao na kutoa suluhisho. Akiwa katika mkutano wa kikundi cha maendeleo ya wanawake, Tim Wanyonyi alisisitiza dhamira yake ya kuwekeza katika miradi ya kina mama kwa kila wadi ndani ya kaunti hiyo. Alitaja kuwa ustawi wa jamii hauwezi kufikiwa bila kuwezesha wanawake na kwamba atahakikisha fursa za maendeleo zinawafikia wanawake mashinani.
Tunataka sasa kuanza kuangalia wakati nyinyi mlikuanga mnafanya maendeleo ya wanawake, si mlikuanga na mambo fulani mlikuwa mnafanya hizo miradi kama ziko, mjaribu kuzifufua. We start looking for money to invest in those projects. Eh? Pole pole, hatua moja, ya pili, ya tatu, tutafika, si ndio? The most difficult thing inakuanga kuanza, lakini tukishaanza tutaenda. Tukienda kwa hii ward, next time tuende kwa hiyo ward, next time tuende hapo, na tunasindikizana na tunaombeana na tunapatia wengine nguvu. Hata wale wasichana watoko watakuja kuingia kwa hii chama.
Mbunge huyo pia aliguzia suala la elimu akiahidi kuipa kipaumbele ikiwa atapewa nafasi ya kuongoza kaunti hiyo.
Mambo yangu inakuanga straight, hakuna mambo lukumba lukumba. And I also believe that I cannot be eating na jirani yangu analala njaa. Lazima tuangalie very well. Mtoto wa jirani hawezi kaa nyumbani na wewe wako anasoma. We find a way hawa watoto wakuwe shuleni wote, si ndio? That is the way, because mtoto si wa mtu mmoja, ni wa jamii. We must go back to our values, family values. Nimekuja niwaombe mnipatie ile baraka yenu, tutembee Bungoma, mtanisaidia kutafuta hizo kura, tupate hii uongozi ya kaunti, tutengeneze mambo hapa Bungoma. Sawa sawa? We want, kulikuanga na vitu zinaitwa cooperative societies hapa Bungoma, zilikufanga ama sijui zilienda wapi. Hizo cooperative societies zilikuwako, hao wakulima hata wakuanga na shida ya kupata mbolea ama mbegu ama nini, ama wakifuna penye wanapeleka hizo vitu zao haikuwa shida, lakini zilipoenda hivyo, na unajua Bungoma ndiyo ilikuwa inazaa hizo vitu, hiyo cooperative societies. Siku hizi ziko tu huko Central Kenya peke yake. Nitaleta Oparanya huku nimwambie arevive hizo vitu kwa sababu yeye ni minister wa cooperatives.
Hata hivyo, viongozi wa kikundi cha akina mama waliunga mkono juhudi za Tim Wanyonyi wakimtaja kama kiongozi mwenye maono na aliye karibu na wananchi. Wameahidi kuunga mkono kikamilifu katika safari yake ya kuwania ugavana, wakisema ni wakati wa kuipa Bungoma uongozi wenye mtazamo mpya wa maendeleo.
Mimi naitwa Mary Kisuya nikiwa county chair Bungoma, na hii timu yote ambayo niko nayo hapa ni timu ya Bungoma County maendeleo ya wanawake. Hii ni leadership yote. Kwa hivyo sisi kama wamama wa Bungoma tumeamua kufanya na Mheshimiwa Tim, na tunashukuru sana. Tunaambia Mheshimiwa Tim, tembea katika kila kijiji cha Bungoma County ili ufikie kila mtu.
Umi Maloba nikiwa County Secretary wa maendeleo ya wanawake. Leo tumekutana hapa na officials wa sub county zote tisa kutoka Bungoma County, na tumeamua kwa kauli moja tunaenda kusimama na Mheshimiwa Tim ambayo ni our incoming governor. Na sisi kama wamama wa maendeleo ya wanawake tumesema tutasimama na yeye kwa hali na mali, tutatembea vijiji zote na tumejicommit tunaenda kuhakikisha Mheshimiwa Tim ndiye atakuwa governor wetu wa 2027.
Tim Wanyonyi ahimiza mabadiliko huku akipinga vikali mtazamo wa kuwapa wananchi misaada ya muda mfupi kama njia ya kujijengea umaarufu wa kisiasa. Badala yake, akiahidi kuweka mifumo ya kiuchumi endelevu itakayowezesha wananchi kujitegemea. Anaamini kuwa wakati umefika kwa Bungoma kujinasua kutoka kwenye siasa za kupewa kuelekea kwenye siasa za kuwezeshwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Brigid Sikuku.